Maneno, sisi tutaongea kwenye pitch.
Kwenye pichi kabisa.
Yaani hamna mtu kujitoa wakati tulivyokubaliana.
Mm.
Walisema wao wenyewe kwa sauti public kwamba msimu huu ni unstoppable.
Mm.
Kwa hiyo hamna mtu kujitoa mapema.
Mpaka
Twende mpaka mwisho. Si unstoppable, twende mpaka mwisho tuone sasa bwana.
mm.
Na mimi mwambia yule mechi yetu na wale ndio iamue ile. Yaani naitamani kweli ndio iamue ile.
Ali, kwenye uchaguzi mkuu wa Simba, kiongozi mmoja wa Simba alisema iwe isiwe lazima msimu huu wawe mabingwa. Hii kauli haiwatishi.
Kosa kubwa ambalo mlisahau kumuuliza, ubingwa upi? Yaani ndio mlisahau pale, mfanya kosa kubwa sana. Aliposema lazima mabingwa, ubingwa upi? Wewe ndo wameanzisha kombe kao, huwezi kujua bana. Kuna kabunju bunju kapo kameanzishwa, wanashindana wanataka kuchukua kombe, yeye hamjauliza. Lazima tu mabingwa, ubingwa upi? Mngempa swali pale pale. Alete kama ni ubingwa huu wa NBC, kama ni ubingwa wa Azam Sports au ubingwa upi ambao wao wanaozungumzia. Lakini kama ni ubingwa wa ligi, nyote ni mashuhuda, mnaona. Ndio anasema Waswahili, mwenye macho si anaona bwana.
Mm.
Sasa niongee mimi tena kati mwenyewe mnayaona. Si hata tukibadilisha kikosi watu 8 wakaa benchi, wakija watu wengine tatu zinakuja.
Mm. Mm.
Wao change mmoja uone vikao vinavyoanza hapa.
Hali ya kambi, maanake kwa sasa kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa kambini, kama kuna chochote ambacho tunaweza tukasikia wananchi wakasikia, kuna majeraha labda ama kuna waliopona wamerudi kwenye timu ama chochote kile.
Yes, mchezaji ambaye ana injury ya muda mrefu ni Abu Twalib Msheri, ashafanya operation. Bernard Morrison ameendelea kupunguza zile wiki zake za kuendelea kufanya matibabu kurejea kwenye pitch. Dennis Nkane, hii ndio wiki yake ya mwisho, ataanza mazoezi na timu tukirejea kutoka Mali.
Okay.
Musonda mlimuona leo uwanjani? Yes, Musonda yuko fit. Daktari alishauri kwamba mechi hii tusimtumie ili awe fit kabisa kwenye mchezo wa kule Mali. Kwa hiyo ukiondoa Morrison na Msheri, tayari Nkane amesharudi, kwa hiyo tumhesabii kwenye list ya injury. Wengine wote wako fit na wako tayari kwa ajili ya safari. Tutawatangazia ile traveling squad muda mfupi kutoka sasa ili muone kikosi ambacho kinakwenda Mali kwa ajili ya kuipambania Yanga Africans.
Hali baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wakiulizia zaidi kuhusu mchezaji wao Mamadou Doumbia.
Wanamuuliziaje?
Yaani hawajawahi kumuona akicheza tena tangia ule mchezo wa
Yes, nafikiri ni issue za game plan ya mwalimu, ni issue za how mchezaji anaelewana na wenzake. Kwa hiyo inahitaji muda. Haiwezi kuwa ghafla hivyo ukariski kumleta mchezaji ambaye unaona kabisa hapa unahitaji muda kutengeneza muundo mzuri na wenzake. Unajua kuna vitu vingi kwenye idara ya ulinzi eh? Lazima upate muda kidogo na game plan yako, anachezaje na wenzake wanachezaje. Mwalimu ameendelea kutuambia kwamba yuko fit na hivi karibuni anatumika. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Tuliweza kusubiri kwa Lomalisa, sasa hivi tunakula matunda yake na sisi tunamsubiri pia kwa Doumbia, muda sio mrefu wananchi tutakula matunda yake.
Na
Kwa unavyoona goalkeeper uliyemzungumzia hapo ukianza kabisa in interview, Djigui Diarra ameonyesha kabisa kwamba yeye ndio goalkeeper mwenye save bora katika CAF Confederation msimu huu. Mapema kabisa tayari post yake imeshapostiwa kule CAF. Unajisikiaje kwenye hili? Maana zamani kidogo walikuwa wanatamba sana watani zenu Simba.
Hamna, Diarra ni mwalimu wa goalkeeper wote kwenye ligi hii. Yaani ni mwalimu, ni mtu ambaye akiwa anacheza, kwa mechi kama hii ya leo, magolikipa wengine wote 15 wanakuwa wametulia, wanafuatilia. Nini tunajifunza leo kwa Diarra. Kwa hiyo hata hii competition ambayo mlikuwa mnaiona msimu uliopita, kama Diarra Young African tukamweka kwa miaka 10, ina maana atakuwa kipa bora wa ligi yetu kwa miaka 10 vile vile. Kwa sababu yeye ni mwalimu na hakuna namna ambavyo anaweza akacompete na watu wengine. Catching yake, playing yake, na watu wanamzoea Diarra bana wa kucheza, lakini pia save ni mtu hatari. Ndio maana CAF wao wamemtambua Diarra kwa save, kwamba ni goalkeeper mzuri anapofanya save.
yani
Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa na Diarra, na tumesikia pia interview nyingine goalkeeper wengine pia wanajivunia Diarra kucheza Tanzania kwa sababu na wao wanapata nafasi ya kufanyaje, ya kujifunza vitu vingi kwa goalkeeper wa kimataifa kama yule.
Unasema hivyo kumbe?
Haya, wewe hujasikia Irene?
Eh?
Ukusikia?
hali ni tuliona ya mwisho tuliona hamasa nzuri ya mchezo wenu wa klabu bingwa, kombe la shirikisho.
Baba, mnatengeneza makala nini? Eh.
Mipango na matarajio kwa mechi za mbeleni za kimataifa na hamasa ya mashabiki.
Sasa hivi tuna mechi mbili shehe. Tuna mechi ya